Uhali gani mwanamichezo wa nchini Tanzania? Asante kwa kuwa mwanafamilia wetu mwanzo hadi hivi sasa. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu au kuona taarifa hii katika ukurasa huu bana, na tafadhali subscribe. Yani utakapo subscribe utakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa kemkemu za kimichezo na ujili na kuendelea nchini Tanzania. Yani katika mkono wako wa kulia utaona maandishi yameandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza maandishi hayo, kisha utaona alama ya kengele. Tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kupata taarifa kemkem za kimichezo pindi tu ninapoachia video mpya. Ndiyo, The Wall of Jericho, The Wall of Jericho, The Wall of the Jericho. E bwana, jina hili limekuwa maarufu huko nchini Kameruni. Sasa huenda likahamia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba pale mjini Kariakoo. E bwana, kama tunavyofahamu, vilabu vyote karibia Tanzania nzima na duniani kote vinafanya usajili ili kuboresha vikosi vyao na ili kufanya vizuri katika michuano inayokuja ama michuano mbalimbali itakayoshiriki. Sasa tukirudi katika nchi yetu ya Tanzania, bana, leo katika ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 7 2023, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakitweet katika kurasa wao maalum wa Instagram kuwa leo saa 7 kamili mchana watamtambulisha mchezaji wao mwingine ambaye atakuja kuungana na kikosi chao kuelekea msimu wa 2023-24. Sasa The Wall of Jericho, The Wall of Jericho, Che Fondoh Malone tayari amesainiwa na kutambulishwa hivi leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 7 2023 kama mchezaji mpya atakayejiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuweka kambi huko nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaofuata. Sasa kwani tujue kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepania kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo watakayoshiriki kuelekea msimu unaofuata. Sasa leo nimekuletea taarifa kamili ama CV ama background ya mchezaji huyu. As usual ni kazi yangu kuletea taarifa kama hizi. E bana, Che Fondoh Malone au unaweza kumuita The Wall of Jericho, mchezaji ambaye ni raia wa Cameroon. Historia yake ameanzia wapi? E bana, historia yake kwanza, kwa kuanza, mchezaji huyu amezaliwa mwaka 1999 ikiwa ni Mei 23 huko nchini Cameroon. E bana, The Wall of Jericho ana umri wa miaka 24 hadi hivi sasa. The Wall of Jericho alikuwa akicheza katika klabu ya Coton Sports ya kule nchini Cameroon, na tukumbuke kwamba mchezaji huyu amekuwa na uwezo mkubwa kuwazuia maforward mbalimbali, kwani tukumbuke na turejee mechi ambayo walicheza na National Al Ahly ya kule Misri, alifanya kazi yake vizuri na kumzuia mchezaji mahiri Percy Tau ambaye hakufurukuta mbele ya huyu The Jerry of Jericho. Hiyo ni baadhi ya sifa inayomhusu The Wall of Jericho, bali nyingine wanasema kwamba mchezaji huyu ni mzuri katika kukaba na kufanya tackling, kwani tukumbuke pale wekundu wa Msimbazi Simba wanaye mtu kama Enoch Inonga ambaye ni mzuri wa kukaba na kufanya tackling. Sasa huyu Che Fondoh Malone ni mzuri pia kufanya tackling na kukaba vizuri. Kwa hiyo hapa Simba wamepata mtu na wamepata mtu kweli kweli. Sasa The Wall of Jericho ametua nchini Tanzania na kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni tu baadhi ya sifa zake zinamuhusu Che Fondoh Malone akiwa katika kazi yake na namba 6 uwanjani katika majukumu yake ya kila siku. Lakini usisahau Che Fondoh Malone pia anacheza katika klabu ya timu, katika timu ya taifa akiwa ni kapteni wa timu hiyo. Je, nini maoni yako juu ya The Wall of Jericho baada ya kutua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba na kutambulishwa kama mchezaji mpya ambaye atakayepiga katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa ni replacement ya Mohamed Ouattara ambaye alipewa mkono wa kwaheri kuelekea msimu unaofuata? Na tukumbuke kwamba Robertinho alipendekeza jina hilo la The Wall of Jericho ili kuja kusaidiana na Enoch Inonga. E bwana, kwa mengine mengi usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushusha comment yako, lakini nikushukuru wewe ambaye umetenga na muda wako wa kusikiliza. Asante.